Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Ko hewani, hii ni Tumaini Television na ni Nyota ya Mwanamke, kipindi pendwa fahari ya waliokuwa wengi wanaopenda kujifunza, kufahamu, kujua wakati unataka nini, wakati unasema kitu gani, wakati unaendana na lipi. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha kwamba wewe unapata kile kinachostahili, kuhakikisha kwamba dunia na sayari yetu dunia inakuwa safi kabisa. Nataka kujifunza, nataka kufahamu kitu chochote kile kuhusiana na wanawake. Karibu tujifunze, karibu wewe mdau wa wanawake, tuweze kuyajua mengi kuhusu wanawake. Lakini leo katika kipindi chetu tutakuwa na wanawake. Hawa ni wanawake wanaowakilisha mtandao wa wanawake, katiba, uchaguzi na uongozi. Utawafahamu kwa majina yao ni kina nani hivi punde tu, lakini tutasimama na mada yetu inayosema umuhimu wa kufutwa viti maalumu vya kuteuliwa wanawake bungeni. Naomba tuelewane vizuri, umuhimu wa kufutwa viti maalumu vya kuteuliwa wanawake bungeni. Zile wazungu wenyewe wanaziita special seat, eh? Zile kama ulikuwa ufahamu zimeanzia wapi, chanzo chake imekuwaje mpaka leo iko hapa, kwa nini watu wanaharakati na watu wa kada mbalimbali, wanasiasa wanakuwa wanavizungumzia, wengine wanasema vifutwe, vingine viwepo, kila mtu ana namna yake anavyosema. Kupitia wanawake hawa tunaweza tukajua mengi kupitia wao na tukajifunza pia. Karibu ungane na mimi Eve Anthony Kazimoto, niko hapa. Habari za leo wapendwa?
Nzuri.
Mmependeza ma superwoman.
Tunashukuru, asante.
Mimi huwa nawaita wanawake jembe. Tunaamini kwamba sisi wengi Tanzania tunaamini katika kilimo, eh? Kwa hiyo sisi ni wanawake jembe. Kilimo ni uti wa mgongo wa Mtanzania. Kwa hiyo sisi ni jembe. Ili maisha yawe mazuri, kila kitu kizuri, tunaamini kwamba kilimo kwanza, au sio?
Ndio.
Karibuni sana. Habari za asubuhi lakini.
Salama kabisa.
Huko mtokako, familia?
Tunamshukuru Mungu sana.
Harakati?
Tunakwenda mbele.
Mwanamke lazima afanye.
Lazima nchi yetu lazima tuijenge.
Safi sana Yeah, ningependa tufahamiane kwa majina.
Kwa moyo kabisa.
Karibuni. Nikianzia upande wangu wa kushoto.
Ninaitwa Ananilea Nkya. Asante.
Mimi ninaitwa Sofia Jonas Lugilahe.
Na mimi naitwa Walter Carlos.
Naitwa Janet Mawinza.
Okay. Karibuni sana katika kipindi chetu pendwa cha Nyota ya Mwanamke, mjisikie huru. Hapa ni uwanja wetu sisi wanawake wa kujidai na kuzungumza yale ambayo tunahisi tukiyazungumza, tukiyasemea yataweza kuleta kama sio kumaliza ukakasi kwenye jamii, basi yatapunguza maswali kwenye jamii. Leo tuko na mada yetu ambayo inasema umuhimu wa kufutwa viti maalumu vya kuteuliwa wanawake bungeni. Labda mtu aanze kwenye historia ya hivi viti maalumu vilianzia wapi? Karibu advocate.
Okay, asante sana. Kama ambavyo tumejitambulisha kwamba tunatoka mtandao wa wanawake, katiba, uchaguzi na uongozi. Tukianza kabisa kama ambavyo vimeitwa viti maalum, ni kitu ambacho hakikuwepo katika utaratibu wa serikali yetu.
Yeah.
Na pia katika kuanza kwake ilitokana na viashiria kwamba huko nyuma asilimia kubwa wawakilishi wengi bungeni walikuwa ni watu wa jinsi ya kiume. Kwa hiyo wanawake walikuwa wanakosa sehemu pia ya kwenda kusemea au wanakosa uwakilishi. Kwa hiyo katika zile harakati za katika kuhakikisha kwamba tunaleta ukombozi wa mwanamke, lakini pia mwanamke anapata nafasi lakini pia na sauti ya kuzungumza yale mambo yanayowahusu wanawake wenyewe.
Wanawake.
Hiyo ikapelekea kwenye hilo vuguvugu la harakati hatimaye katika miaka ya 80, wakati huo serikali yetu ikiwa katika mfumo wa chama kimoja.
Mfumo chama kimoja.
Kwa hiyo katika miaka hiyo ya 80 viti hivi maalum vilianza rasmi katika serikali yetu. Lakini sasa katika mtindo wake ambapo wanawake hawa walikuwa wanachaguliwa ilikuwa ni tofauti kidogo. Baada ya uchaguzi wote, baadaye sasa kamati kuu ya bunge ndo inaenda kuteua wanawake ambao wanaenda pale kuwakilisha wanawake kama viti maalum. Na baada ya hivyo wanaharakati Jitihada mbalimbali katika kuhakikisha kwamba kwa sababu nafasi zile ni za wanawake, basi pia hata watu ambao wanawachagua nao wawe wanawake, ili sasa sisi wanawake wenyewe tuwe na nafasi, tuwe na maamuzi ya kuchagua kuona kwamba ni mwanamke yupi ambaye akienda basi kusimama kutuwakilisha bungeni, basi atapeleka zile agenda zetu. Kwa hiyo rasmi sasa wanawake wakaanza kuchaguliwa kupitia UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania, ambapo sasa wanawake walianza kuchaguliwa huko kwa kupigiwa kura kuanzia level ya wilaya mpaka mkoa.
Yeah.
Na baada ya hapo katika kila mkoa ulikuwa unapeleka majina ya wanawake watano, na katika hiyo listi iliyokuwa inaenda ndo kupitia hapo majina haya yalikuwa yanachaguliwa. Lakini sasa tulitegemea kwamba katika hii miaka 5 ambayo huyu mwanamke baada ya kuchaguliwa ni sehemu ya yeye kukusanya uzoefu, lakini pia kujiimarisha sasa, badala ya hapo tena asiendelee kung'ang'ania vile viti maalum, aweze kuangalia na yeye kwa namna gani sasa anaenda kupambana kwa level ya jimbo. Lakini sasa imekuwa tofauti. Hata ukiangalia sasa hivi unakuta imekuwa ni kama utaratibu kwamba mtu akimaliza miaka 5 lazima aongeze mingine 5. Sasa imekuwa ni kama yani kwamba hajakomaa ndani ya hiyo miaka 5, ameenda pale lakini haelewi, hajaweza kujisimamia kwamba miaka 5 ni michache.
Bado hajaweza kujisimamia yeye mwenyewe.
Sasa imekuwa ni kama viti, yani mtu akishavishika lazima miaka 10 iishe. Lakini pia hata ukijaribu kuviangalia vizuri unaona vimekaa ni kama vya kurithishana. Ukiangalia trending nyingi ya viti maalum tulivyokuwa navyo, utaona labda ni mtoto wa mwanasiasa fulani au ni mke wa mwanasiasa fulani, ni dada, ni hivyo. Kwa hiyo vimekuwa ni vile viti ambavyo waliokuwepo ni wale ambao wanatoka kwenye system, au huyu mtu ana ukaribu na mwanasiasa fulani, na asilimia kubwa pia utaona kuna wale labda ana ukaribu na huyu anayegombea jimbo. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa sasa sio viti maalum, inakuwa kama anaenda kulipa fadhila, na ndo maana yake mwisho wa siku tunaona kwamba akifika kule hata wanawake tunajikuta wanaume waliokuwa bungeni wanatuwakilisha sisi kuliko wanawake wenzetu ambao tumewachagua na kwenda huko.
Yeah. Okay, advocate tunaweka nukta hapo.
Yeah.
Safi.
Labda niongezee kidogo ya kwamba hapo nyuma wakati vinaanza hivyo viti tunasema kwamba ni vyama, wakati zamani ilikuwa ni chama kimoja, Chama cha Mapinduzi ndio kilikuwa kinaongoza miaka ya 80.
Karibu dokta. Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kwanza chama kilichukua kama mali yake. Kwa hiyo baada ya uchaguzi kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa inakaa inateua wanawake yenyewe kama kamati kuu. Sasa tukauliza inakuwaje kama ni viti vya wanawake waende kuamua kamati kuu, wakati inapaswa wanawake huko aliko vijijini, wilayani mpaka mkoani ndio wachague wanawake. Kwa hiyo kuna wanawake kweli kwenye siasa walikuwa wanasema nyinyi wanaharakati na nyinyi, yani jamani mnataka tena tumepewa alafu tunyang'anywe tena. Unaelewa? Yani wanaona kama sisi tunasumbua mfumo, tumeshapewa sasa tunataka nini tena? Tukaambia hapana, hivi viti kama vimetolewa kisheria, si ndio?
Ndio.
Vinapaswa viwe wanawake, maana yake wanawake waamue ni mwanamke yupi miongoni mwao, kama ni kwenye wilaya, kama ni kwenye mkoa, mikoa yote, anaweza kusimama akaende akajenge hoja zinazohusu maslahi ya wanawake.
Ya wanawake.
Ndio ilikuwa hivyo, lakini ndio kwa hiyo tukapendekeza. Kwa hiyo ninachosema, zamani kulikuwa na vuguvugu la wanawake kama sisi tulivyokuja kama mtandao wa wanawake, katiba, uchaguzi na uongozi, walikuwepo wanawake, tulikuwa huko huko tukipigania kwa umoja wetu kwamba hapana hapo. Kwa hiyo tulivyopigania tukawaambia tukawaeleza kwamba ibadilike iende wilayani, ndio wakatoa ikienda kufanyika wilayani. Ndio hiyo unasema sana wilayani imeenda mara hawarudi tena. Kwa hiyo ndio sababu tunasema kwamba aha, wameshavuruga na tumeona sasa kwamba watu wanafanya kama ni mali yao binafsi na haiwakilishi nini? Haiwakilishi wanawake wenyewe.
Wanawake wenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile kuna hii ni special seat kwa ajili ya wanawake wote kwa kada mbalimbali, lakini ni wanawake, haijalishi wametoka vijijini, lakini tunachoona ni training kwamba ni wale wale kutoka katika cheni fulani ya aina fulani, Ehe, haina mabadiliko.
Familia zile zile. Wanakaa wanaona kama vya kuna watu wamekaa mpaka miaka 20 30 viti maalum. Unabaki kuuliza ni nini hichi?
Lakini
Hajaweza kukomaa kuwa mbunge jimboni.
hatuwezi kusema kwamba katika jamii labda tunazoishi ushirikishwaji sio rafiki.
Ndio maana haifiki katika familia za kawaida, niweze kusema za maisha ya kawaida, na kutoka katika level style, lifestyle fulani katika level fulani tu, hairudi huku kwetu chini.
Unajua ubunge ni pesa. Ubunge ni pesa.
Ndio.
Katika nafasi inayolipwa kuliko nafasi yoyote ni ubunge. Ukiangalia mbunge sitting allowance ni mshahara wa mwalimu wa siku moja, sitting allowance ya siku, si ndio?
Kabisa.
Sio kama unaelewa.
Ndio.
Ukiangalia ukiwa mbunge miaka 5, wewe ni ulikuwa una chochote, unatoka ukiwa milionea, si ndio? Kwa hiyo sio rahisi mtu ambaye amekishika aje kumpa mtu mwingine huku chini. Ndio sababu unakuta pia wanaoingia sio kwamba ndio watu wenye the best women ambao wanaweza kuwasikilisha watu. Ni watu wako pale kwa sababu amepewa.
Amepewa.
Whether amepewa na chama chake, viongozi wa chama, au amepewa ni watu wa ukoo wako huko kwenye vyama, ndivyo anachaguana. Na upati ile tunachokitaka kama ni mwakilishi.
Na isingekuwa ni kitu kibaya kama umepewa miaka 5 ya kupewa, basi kirudi ya mitano mingine uje mwenyewe ujisimamie. Nadhani isinge kuleta migogoro wala mkanganyiko katika jamii.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Na warudi kule kuomba, lakini hawarudi tena. Si tulipendekeza siku hizo, kumbuka tulivyogombea, tulisema kama ni nafasi za wanawake, mtu akimaliza miaka 5, si ndio? Kama anadhani kwamba hawezi kwenda jimboni, kwa sababu tulikuwa tuviweko ni viti vya kumjengea mwanamke aweze kuwa amejijenga sasa kwenda kuwa mbunge wa jimbo,
Viti vya kumjengea mwanamke uwezo.
uwezo wa kwenda kugombea jimboni, si ndio? Kwa hiyo maana yake nini? Ukimaliza miaka 5 tayari wewe umejijenga kifedha, kwa sababu mnalipwa mwisho fedha nyingi.
Yeah.
Umejijenga kuzungumza, umejijenga kujenga hoja, umejenga jinsi ya kukusanya, kufanya tafiti zako na wananchi. Tayari wewe ni mtu ambaye unaweza kwenda jimboni ukagombea ukawa mbunge wa jimbo. Lakini haifanyiki hivyo, unakuta wako pale pale, wako pale pale miaka 5, 10, 15, 20, wengine wameenda mpaka miaka 30. Sasa huo ni vitu maalum vya aina gani? Umeelewa?
Visivyokuwa na gap.
Kwa nini wasiende jimboni kugombea? Umeelewa?
Yeah.
Embu na Sofia na jambo.
Na tukiangalia kwamba unajua bunge ni muhimili muhimu sana ambao unasimamia kutunga sheria.
Karibu. Sana.
Ni kwamba sasa kama unampeleka mtu ambaye hana uwezo, ambaye wewe unamtafuta kwenye system fulani, ambaye yeye kwanza hajui anakutakiwa kufanya nini kwa wananchi, anaenda mwenyewe kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya familia ambayo imempeleka, lakini anakwenda kukaa miaka yote anayokaa hajawahi kusema chochote, hata asiposema, kwa sababu hana mtu anayemwajibisha. Yaani tunapoteza rasilimali za nchi, tunapoteza muda, tunapoteza vitu vingi, na yule mtu hawezi kujenga hoja, hawezi kufanya chochote. Yeye amekaa tu, akimaliza anaongezewa muda, anaongezewa muda, tunazidi kupoteza rasilimali za nchi. Halafu kumbuka, yani hivi viti maalum vina madhara. Madhara yake kwa nchi ni kwamba kwanza huyu mtu atambuliki na wananchi, kwa sababu hawezi kuja jimboni akachukua masuala ya wananchi akaenda kuyawakilisha bungeni ili afanyie hiyo kazi, kwa sababu yeye sio mbunge wa lile eneo. Ina maana yeye ni mtu tu ambaye na hawezi kwenda kuitisha mkutano bila yule mbunge mwenye jimbo lake kuwepo. Kwa hiyo yeye anakaa hapo katikati, ana zurura zurura pasipokuwa na, yani hana mashiko, hatuna mashiko ambayo tunaweza tukamkamatia na tuwezi kumwajibisha. Unamwajibisha kutokea kwenye nini? Kwa sababu hatujamtuma. Na yeye hawajibiki kwa mtu yoyote kwa sababu hakuna mwananchi aliyemtuma. Kwa hiyo rasilimali zinapotea, muda unapotea, na uweledi, kitu gani ambacho huu muhimili wewe unachangia hatuuoni. Kwa hiyo kwa staili hii kwa kweli tunataka hivi viti maalum vifutwe ili tuweze wanawake waende kwenye wilaya wakagombee, ili tuweze kuona, tuweze kupata mashiko, tuweze kupata tija, tija itoke kwamba huyu mtu anatuwakilisha na hiki kitu amekiwakilisha, na tuone matunda.
Okay, Janet karibu.
Asante. Lakini pia tunaona hivi viti maalum vimewaweka hawa wanawake wenzetu ambao wako pale bungeni katika swala zima la ubaguzi, kwa sababu wanawake hawa pamoja na kwamba wako pale bungeni, wao hawapati nafasi zozote zile za kuongoza kamati za kudumu pale bungeni hawezi kuongoza, lakini hawezi kushika nafasi ya uwaziri mkuu, hawezi kushika.
Okay. Za bungeni.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimemtengeneza huyu mwanamke, pamoja na kwamba ameenda pale bungeni, amekaa tu kutimiza wajibu, lakini hata kama ana uwezo hawezi kushika nafasi zinazopaswa kushikwa pale bungeni ambazo wanaume wanashika.
Wajibu wake.
Leo ni kamati ya bunge, ni huyu amesimamia, waziri mkuu anateuliwa, atakuwa huyu. Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo hiyo tunaiona kama ni changamoto kuendelea kuwa na viti hivyo maalum ambavyo vinaendelea kumbagua huyu mwanamke bila kumpa nafasi za yeye kuweza kutumika katika nafasi za kuchukua majukumu muhimu ambayo ni ya kiuongozi, kwa sababu tunataka mwanamke anapokuwepo awe mahali yeye anapata sauti ya kuweza kuongea, ya kuweza kufanya watu wengine waweze kufuatilia mambo. Lakini sasa yeye anakuwa ni mfuatiliaji tu, yeye ni wa kutumwa, yeye ni wa kuelekezwa, pale inakuwa haimsaidii. Na ndio maana tunasema ipo haja ya kuangalia tena upya viti hivi maalum, viwe na taratibu tofauti, ambapo kama inawezekana, kwanza kitu ambacho kingine tunakiona ni kwamba tunataka kuona 50 kwa 50 ya wanawake ikiitamalaki katika nchi yetu kama ilivyo katika nchi nyingine. Sasa mpaka leo tuna 30%. Unaona, asilimia 50 kwa 50 hatuipati, ambayo inaendelea kuwafanya hawa wanawake wanaendelea tu kubaguliwa wakiwa hapo wachache hapo chini. Tunatamani kuwaona hawa wanawake wakirudi huku bungeni, wakirudi huku kwenye majimbo, ili mwisho wa siku na wao waweze kuchaguliwa.
Huko majimboni,
Watakapochaguliwa, ziweke taratibu kwamba kutakuwepo kule na 50 kwa 50. Kila jimbo watatoka mwanamke na mwanaume. Mwisho wa siku tunaenda kuwapata wote wawili wanakuwa na nafasi ambazo hazikataani, wanaenda kufanya kazi wote kwa pamoja. Huyu akitoka, huyu anafanya, huyu akiwakilisha, huyu anaelekeza. Hii itakuwa imesaidia zaidi hata wanawake hawa wanaweza kupata. Na pia tena kwanza hii inaenda kusaidia pia hata gharama za uendeshaji wa bunge, kwa sababu hawa wanawake katika hii 50 kwa 50 wanawake wanaenda kupokea nafasi, wanaenda kutembea, lakini pia tunaenda kupunguza kundi kubwa la wabunge ambao wanapokea rasilimali kubwa ya nchi pale bungeni, wakati wengine wamekaa hawana nafasi, hawana mahali pa kuwajibika, hawana mahali ambapo wanaweza kuulizwa swali, umekaa pale bungeni, wataulizwa na nani wakati hakuna mtu ambaye aliwachagua na hakuna mtu ambaye aliwaelekeza kwenda kule. Kwa hiyo hiyo kwetu tumeiona kama ni changamoto, na ndio maana tunatamani kuwepo na mabadiliko katika swala zima hili la viti maalum ambavyo vipo kwenye eneo hasa la bunge.
Okay, advocate, tuna jambo kabla tujaenda break.
Nilitaka kuongezea pia kitu
Namna hiyo ni mjadala bado unaendelea hapa studio. Niko na wanawake kutoka ni wanawake ambao wanawakilisha mtandao wa wanawake katiba, uchaguzi pamoja na uongozi. Mengi yanaendelea kusemwa hapa na naona namna gani kwamba kuna ukakasi na kuna changamoto kubwa, lakini watu wanakosa na mahali pa kusemea. Lakini kupitia jukwaa hili la Nyota ya Mwanamke leo tutaweza kufahamu mengi na tutaondoa zile sintofahamu katika jamii yetu. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Tukapata mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde na kusihi endelea kubaki nasi.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, hii ni Nyota ya Mwanamke, na kama kwanza ndo unajiunga nasi, kipindi pendwa ni Nyota ya Mwanamke, tuko hewani na leo katika Tumaini Television Nyota ya Mwanamke tupo na wanawake wanaowakilisha mtandao wa wanawake katika katiba, uchaguzi na uongozi. Na mada kuu ambayo tumesimama nayo siku ya leo ni umuhimu wa kufutwa viti maalumu vya kuteuliwa wanawake bungeni. Niko na wageni wetu hapa, niko na Dr. Ananilea Nkya, lakini pia Sofia Jonas Lugahe niko naye hapa, lakini bila kusahau Advocate Walter Carlos na Janet Mawinza. Tumezungumza mengi kuhusiana na hivi viti maalum kufutwa, lakini sasa kila mmoja ana perception yake. Je, kufutwa, mnafikiri labda kufutwa kwa viti hivi ndio itakuwa suluhu ya hizi changamoto ama hizi sintofahamu ambazo ziko sasa hivi tunapambana nazo, au labda tungepunguza baada ya miaka 5, unavyopewa viti maalum miaka 5 ya kwanza, ya pili urudi wewe kama wewe Dr. Ananilea Nkya, mnaitoa mfano, ujipambanie wewe mwenyewe na nafsi yako, kwa sababu tumekuwa miaka 5 kama kujifunza uongozi, kujifunza kujijengea uwezo, confidence pale bungeni, namna gani maswali yanaulizwa na namna gani unatakiwa utengeneze, ujenge hoja. Bila shaka miaka 5 ni mingi, mtu anaweza kuwa tayari amejifunza. Mnaonaje labda tukawapa miaka 5 mingine ya mtu kuweza ndani ya miaka 5 urudi kujisimamia mwenyewe, na au tuvifute kabisa? Sasa nyie ambao ni wawakilishi wa wanawake, mnakutana na wanawake, mna mengi, hebu tunalekaje hili? Ipi itakuwa ni sahihi? Karibu Janet.
Asante. Tunapoangalia masuala haya kama tulivyosema kwamba tunatamani kuona wanawake wakifurahia vile viti, wakichanua kwenye vile viti.
Okay.
Kwa hiyo ni vyema wanawake ambao wako pale bungeni wakarudi huku kwenye majimbo ili waweze kugombea, kwa sababu ni tayari sisi tunadai 50 kwa 50.
Yeah.
Tunaishauri pia kwamba nafasi hizi zirudi kule majimboni ambapo ndani yake wakachaguliwe mwanamke na mwanaume.
Mwanaume
Tayari huyu mwanamke atakuwa ameenda bila kwanza, wote wawili watakuwa wamechaguliwa na wananchi.
na wananchi.
Kwa hiyo kila mmoja tayari atakuwa ametumwa rasmi. Kwa hiyo ni rahisi kwenda kutekeleza wajibu wake na ni rahisi kwenda kushika nafasi mbalimbali ambazo ziko kule bungeni, lakini pia kwake ni nafasi ya kuweza kuleta mrejesho kwa wakati utakaokuwa unatakiwa. Kwa hiyo hii itasaidia sana wanawake sasa kuwa na nafasi, lakini kupata nafasi wao bila kubaguliwa, kwa sababu wanakuwa wametoka moja kwa moja kutoka jimboni badala ya kuteuliwa na mtu, ambako tumeona kwamba wakati mwingine hata wanapitia, wanakutana hata na rushwa ya ngono ili waweze kufikia hizo nafasi. Na sasa ni vyema warudi kule bungeni, warudi jimboni. Wakirudi jimboni kule watachaguliwa na wananchi, mke na mume. Atakayetangulia mwanamke, wa chini yake atakuwa mwanaume.
Mwanaume.
Akitanguliwa mwanaume, wa chini yake atakuwa mwanamke. Wote wanaenda pamoja, na hii itasaidia kwanza hata kupunguza idadi ya wabunge kule bungeni.
Lakini ndani ya kabla sijajua kwako dokta, kabla ndani ya huu mfumo ni dhahiri kweli mfumo kuanzia mfumo umeanza mpaka hapa tulipofikia, hawa viti maalum hawajawahi kuleta tija yoyote kwa wananchi.
Kwa kweli pana changamoto bado, kwa sababu kama nilivyosema, wapi wanawajibika? Kwa sababu kama ametoka ni mwakilishi wa NGO, hata NGO hazijui aliingiaje, kwa sababu NGO hazijakaa kumchagua yule anayewakilisha NGO. Kama ni mwakilishi wa wanawake, ukisema anawakilisha wanawake wa Morogoro au wanawake wa Kilimanjaro au wa Mbeya, bado wale wanawake hawajakaa kumchagua, ameteuliwa tu, unaona. Na hasa ndio maana kwanza inatia uchungu zaidi ni kwamba pale hata mwanamke sasa hivi anapotaka kugombea yeye mwenyewe, akienda kule jimboni aende akagombee ile nafasi, anaambiwa wewe rudi,
Kuna viti maalum.
tutakurudisha kwenye viti maalum, tutakupigania kule. Sasa hatuhitaji wanawake wa kupiganiwa kule, tunahitaji wanawake watakaochaguliwa na wananchi.
Karibu dokta. Okay.
Alikuwa na nyongeza.
Karibu haya.
Nataka kuongeza kitu kidogo kwamba unajua maamuzi ya nchi, maamuzi hii nchi ni ya Watanzania ambao ni wanawake na wanaume.
Karibu Sofia. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunategemea maamuzi ya nchi hii yaamuliwe na wanawake na wanaume. Kwa hiyo kama wanaume wanaamua kwa niaba ya wanawake, bado tuna changamoto. Kwa mfano, unajua kabisa hawa ni wawakilishi tuseme ni wa wanawake, lakini kuna masuala mengi ya ukatili yanatokea ya wasichana, watoto, wanawake, lakini hakuna mtu wa kuyasemea kwa sababu wale kwanza hawana sauti, hawana uwakilishi ambao kwamba hawajaja majimboni kuja kuyachambua, kuja kuyatafuta, kuyaainisha kwamba yako wapi.
Wanawake.
Kwa hiyo na wao wanakuwa wanayasikia kama watu baki wako mle na wanasikia na hawana ushahidi wake kwamba sasa kama ni kweli ukatili tumeusikia, tumeuona, wananchi wameusema kwetu, wameuleta, na namna gani sasa ya kutatua, wamekaa na wananchi wameuzungumzia, hawajui. Kwa hiyo na wenyewe wanakuwa ni wasikilizaji. Kwa hiyo uwakilishi sasa wa wanawake unakuwa hauna maana kama wewe wanawake ambao sisi tunaamini unatuwakilisha, utuwakilishi, uwakilishi wanaume, uwakilishi watoto, uwakilishi wasichana. Yaani wewe huna mtu unayemwajibika kwake, huna mtu unayemwaji. Ina maana yale maswali yanayozungumzwa inakuwa ni gumzo, ni mazungumzo ambayo wewe kama yanakuhusu au hayakuhusu, na unakuwa na mwanamke mwananchi wa kawaida, wakati sisi tunakutegemea. Ile ni sehemu muhimu ya kutunga sheria, lakini sasa wewe utaweka jambo gani? Kwanza wewe mwenyewe sio mweledi. Umeteuliwa tu kwa sababu umesaidiwa. Kwa hiyo ifike mahali kwamba kama dada Janeti alivyosema kwamba wapite kwenye majimbo, wapite kwenye kama ni ngazi ya wilaya, kwamba wapite wachaguliwe wanawake na wanaume, na wewe wanajua masuala gani, changamoto gani ziko kwenye jamii, waende nazo bungeni wakazisemee na zikapatie ukapatie ufumbuzi.
Na wakirudi kuleta mrejesho itakuwa ni rahisi, kwa sababu ni wale wanawake wamewatuma na wamewasikia wakiyazungumzia yale masuala.
Ni sahihi unavyosema, lakini tukirejea pia hata kwa hawa wabunge wa kuchaguliwa na wananchi, tunaona hata wabunge wanaume hata wanawake wanakuwa ni mwakilishi wa jimbo fulani, lakini labda mimi ni mzaliwa tu wa pale, lakini naishi Dar es Salaam, naishi Mbeya, lakini nawakilisha jimbo fulani huko Mara, lakini mimi naishi Mbeya, naishi Dar es Salaam. Na unawezaje kuweza kujua changamoto za wanamara huko na kutoka, ili hali mimi sikai hapo? Mbona nitakuwa bado ni situation ni ile ile?
Wakati wa kuomba kura.
Kwa nini sifike achaguliwe sio mzawa, mwenyeji wa pale? Mimi naishi Dar es Salaam leo, mimi siishi kwetu kule. Kwa nini nikagombee leo kwetu? Kwa nini sigombee hapa ninapoishi? Ambapo hapa ndo watu wengi wananifahamu, nachokifanya wao wanakiona. Mimi kule narudi mara moja kwa mwaka, tena siku chache, simalizi hata mwezi.
Nadhani hiyo ni mada nyingine ya ambayo nyingine tafutia nafasi kabisa, kwa sababu ni mada pana na chungu.
Kwa sababu the same same na hata hawa wanawake tunawachukua wa kuteuliwa, yeye ni mzaliwa kule, anawakilisha jimbo lile, lakini still tunaishi naye mjini.
Lakini angalau hao wanaume wanakuwa wamepita zile sehemu, kwa sababu wanakwenda kuomba kura, pamoja na kwamba watakuwa watatoa chochote kitu, lakini wanaomba na matatizo wanakuwa wanayaona. At least umepita barabara, umeziona, umesikia matatizo ya pale, umesikia hawana shule, hawana kituo cha polisi, angalau vile vitu unavisikia, kuliko sasa wewe unayetokea kwa sababu vyama vingi viko Dar es Salaam, makao makuu yako Dar es Salaam, unachaguliwa ukiwa Dar es Salaam hapa, unachaguliwa wewe unaenda bungeni, hujui unayemwakilisha na hujui ana changamoto gani, na huna mahali pa kuwajibika kwamba mimi nitaleta mrejesho au hii haya masuala mimi nayapeleka, nitakuja kurudi kuja kuzungumza na wananchi ambao nilionao.
Kwa nini mnafikiri kwamba tu vifutwe kabisa hivi viti visiwepo, lakini badala yake kwa nini tusitengeneze mbadala mwingine wa uwepo, lakini still viti vikaendelea kuwepo, labda kuna terms and conditions zingine ziweke mpya, lakini still viti vikawepo?
Ngoja nitoe mbadala hapa, tumekuja na mbadala kabisa.
Okay, karibu.
Labda niseme kwanza kwamba sisi wanawake wa mtandao wa katiba, uchaguzi na uongozi, kuanzia ile miaka 2010, 11, wakati ule tumeanza mchakato wa katiba mpya, Tume ya Warioba, tulikaa na kueleza kabisa kwamba hivi viti maalum havifai tena, na tukaeleza mbadala.
Ndio. Yeah. Ndio.
Mbadala wetu tulisema wilaya za uongozi, za uongozi administrative zigeuzwe kuwa majimbo
Yeah. Yeah.
ili kwamba tuweze kupata wanawake na wanaume wanagombea jimbo moja.
Yeah.
Ukiangalia kwa sasa wilaya zetu za majimbo kwa Tanzania bara ziko 128 na kule Zanzibar ziko wilaya 10.
Yeah.
Ukijumlisha unapata wilaya 138.
Na nani ya?
Kama kila wilaya inakuwa ni jimbo na kila jimbo likisimamisha mwanamke na mwanamume kama mwakilishi, kwa maana kwamba kila chama kikiwa kinagombea kinaleta mgombeaji mwanamke na mwanamume, na kwa hiyo kutakuwa na kuchaguliwa wanawake ambaye miongoni wa wale wanawake waliogombea na miongoni mwa wanaume waliogombea wanachaguliwa mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Kwa hiyo hapo tutapata wabunge ambao ni wako wamechaguliwa kutokana na sera zao, uwezo wao kuwa viongozi. Kwa hiyo kwanza katika utaratibu tutapata na wawakilishi ambao ni wawakilishi wa wananchi kweli, ambao watakuwa wana uwezo wa kubuni sera za maendeleo katika majimbo yao. Na haya masuala mengine ya unyanyasaji, ya ufanya nini na kupata wabunge ambao hawako kwa ajili ya wananchi itakuwa haipo.
Okay.
Sijui. Sasa ukipata hao kama wabunge 276 ndio tutakuwa tumepata. Tukiamua kwamba kwa sababu tunataka pia nchi yetu ni tunataka uongozi shirikishi, tunaweza kwa mfano tukasema na walemavu, kwa sababu nchi ina walemavu na kila wakati mtu yoyote, hata sisi tulio wazima hapa ukawa mlemavu kesho, tunaweka viti vya walemavu, kwa sababu walemavu wako makundi mbalimbali ya walemavu.
Ndio. Unaweza kaja kuwa mlemavu, yeah. Watu watu maalum. Makundi maalum
Tunaweza kukatenga viti ngapi? Viti labda 12. Lakini hivyo viti 12, 6 ni wanawake, 6 ni wanaume, kwa sababu tunazungumza habari ya 50 kwa 50, kwamba mwanamke na mwanamume, kama ile ngao yetu ya taifa ina mwanamke na mwanamume.
kwa 50 ya. Na mwanaume. Ndio.
Wale waliobuni hawakuwa wajinga, walijua kwamba nchi hii na duniani kuna watu aina hii mbili, mwanamke na mwanamume, na kama hawajashikana kwenye maendeleo, hapo hamna maendeleo.
Mbili.
Ndio tafsiri yake. Na maendeleo yenye hadhi, yaani kusimama kwa hadhi sawa. Ukiangalia ile nembo, hakuna mahali mwanamume ni mfupi au mwanamke ni mfupi. Wote wameshika nembo ya taifa, kwamba wote wanalibeba taifa.
Kwa maana hiyo tunataka kuwa hivyo. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba uongozi ni rasilimali namba moja. Sisi tumekuwa tukipuuza sana masuala ya uongozi. Sasa hii pendekezo letu tunasema kwenye wilaya tutapata, hilo nimesema kwamba wilaya 138 tutapata wabunge 276.
Ndio.
Nusu yao ni wanawake na nusu yao ni wanaume. Lakini tukitaka pia kuweka na makundi maalum, weka 12 viti 12, tutaongeza hapo. Ukiongeza viti, acha na vile vya rais viwepo 10, wanawake watano na wanaume watano. Ongeza na cha AG, Attorney General, mwanasheria mkuu wa serikali.
Ndio.
Viti vyote vile ukivijumlisha vinakuwa viti wanakuwa wabunge bungeni 299. Sio kama mnanielewa?
Tunaelewa. 99.
299. Weka ile hesabu. Leo hii bunge letu ni kubwa kweli, ni mzigo kweli kwa kodi zetu, si wapiga kura.
Wapiga kura.
Lina wabunge 393. Toa hesabu hapo unapata ngapi? Ukifanya hesabu unapata 94.
94 watakuwa 4 wame
Kwa hiyo huu mpango tunaopendekeza sisi wanawake wa mtandao utapunguza bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wabunge 94.
Na 4.
Fanya hesabu yako kwa haraka haraka, wanaojua hesabu, sababu wote mpaka la saba lazima ujue hesabu. Hesabu mshahara wa mbunge leo milioni 16 kwa mwezi. Wabunge wale kwa mwaka mmoja tungesevu au 94, unasevu bilioni 18 kwa miaka mitano.
18
Ukiweka na salary na nani na mafao yao na sitting allowance, unasevu bilioni zaidi ya 200. Zaidi ya bilioni 200 taifa linapata bilioni, sio milioni, 200.
Bilioni.
Angalia mwaka jana serikali ilikuwa inasema, ilisema imeshindwa kulipia bima ya watoto wa taifa hili wote. Bima ya watoto wa taifa hili wote walio chini ya miaka 18 imeshindwa kulipa bilioni 35 kwa mwaka. Sio kama unanielewa.
Elewa.
Imeshindwa kulipa bilioni 35 kwa mwaka. Fedha hizi ambazo zingeseviwa tu kwa hapo serikali, kwa kuwa na ili utaratibu mpya wa bunge tunaopendekeza, maana yake tungesevu fedha ya kulipa.
Minimize cost.
Angalia bilioni 35 mara tano ni ngapi? Haifiki bilioni 200. Kwa hiyo tungekava watoto wetu wote wakawa na bima ya afya.
Bima ya afya.
Tungeokoa taifa kwa kiasi gani? Sio kama mnanielewa.
Naelewa.
Kwa hiyo mpango huu ambao tunasema wanawake, sisi wanawake wanaharakati wa haki za wanawake na maendeleo ya nchi, tunaona kabisa kwamba kama tutaondoa viti maalum, watu wote wanaume na wanawake wanagombea jimboni. Sio tu kwamba utapata wanaume na wanawake ambao ni viongozi bora, lakini utawekeza fedha za nchi nyingi ambazo zinapotea kila baada ya miaka mitano kwa kuweka viti hivyo viti, na kila siku wanazidi kupanua. Wanawake wakitaka zaidi kwamba hatujafika 50 wanakuambia sasa jamani, bunge tutaongezaje, tutajenga, tutafanya nini? Si umeelewa eh?
Naelewa.
Lakini kumbe tuna taratibu ambazo tunaweza kusimama na wanawake wakasimama, na hiyo mambo ya kusema ni familia moja inaongoza nchi, inaongoza bunge, inaongoza kila mahali ingeondoka. Huo unyanyasaji wa wanawake wanaosema tunapita kwenye vyama sijui mpaka uwe ndugu uwe jamaa uwe ufanye nini, ingekwisha. Hiyo pesa ya serikali ambayo inapotea bungeni bila wanawake 111 113 sasa wa viti maalum ambao wafanyi kwenye kazi ya wananchi ingeondoka.
Hayana chochote, hamna tija.
Kwa hiyo tunataka kusema ni lazima kama Watanzania tunataka kubadilika, ni lazima tubadilishe mifumo yetu ya uwakilishi. Cha kwanza tuhakikishe tunapambania viti maalum vifutwe, wanawake na wanaume waingie majimboni, wapambanie kule, tuwe na bunge ambalo lina upungufu wa watu 94, tu save pesa.
Okay, tunakwenda kumaliza kipindi chetu. Na kuja kwa Janet. Nilikuwa na jambo.
Nilikuwa nataka kukazia hapo kuona kwamba umuhimu wa kuwa na wabunge wachache umesaidia sana, utasaidia sana kwenye swala zima la kusave budget, lakini pia kwa kuwa watakuwa wanatokea kwenye wilaya husika, ni rahisi kufuatilia changamoto na matatizo yaliyoko kule, tofauti na hali ilivyo sasa, kwa sababu majimbo sasa hivi yamekuwa makubwa au yamekuwa yamekatwakatwa tu hivi kiasi kwamba hayasaidii kwa kiasi kikubwa wananchi, hasa wanawake ambao wanakutana na mazingira magumu sana katika hali yao, ikiwepo vitendo vya ukatili, lakini swala zima la kulemewa na mzigo mkubwa wa majukumu ya familia. Kwa hiyo wanakosa yule msemaji na mtu ambaye saidia kwenye malalamiko au na mateso ambayo wanaishi, na hasa kwenye huduma ya afya, unaona inakuwa bado ni changamoto. Kwa hiyo kama Tutapata nafasi kama hiyo, ina maana tunaamini kwamba wanawake waliochaguliwa kule wataweza kuwa na nafasi ya kuwasemea wanawake wenzao walioko nyuma yao kwa hali yoyote ile, hasa kwenye swala zima la afya ya uzazi.
Okay. Sofia, tumemaliza, malizia.
Na pia itachochea uwajibikaji kwa sababu hatutaki wanawake wakwenda kuzurura. Wanawake ambao wataonekana kabisa wameenda kule kama kuhudhuria. Tunataka wanawake ambao watawajibika kwa sababu wametumwa, kwa sababu wanajua ni masuala gani ambao wamekwenda kuyapigania.
Ya, mimi nitaka kuongezea pia kingine pamoja na mengine yote ambayo wenzangu wameyasema. Kwa kufanya hivyo pia itakuwa imepelekea kwenye swala zima la usawa wa kijinsia. Kwa sababu ukiangalia hata katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 12 inasisitiza usawa. Kwa hiyo itakavyoenda hivi sasa kwa system hii ya kwamba jimbo wawili, hata uwakilishi pia bungeni utakuwa upo kwa usawa na kuepuka kuwa na bunge ambalo lina jinsi fulani ambayo kwa wingi na wengine wameenda pale kama hivyo viti maalum, lakini pia hana ile sauti ya kutosha. Mwisho wa siku utakuta hata anayoyaongea tayari ni yametengenezwa. Yani kama kuna mtu anamguide kwamba wewe nenda kaseme hiki, utaongea hiki, wana zile do's and don't, kwamba utaongea hiki na hiki usifanye. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo pia tutakuwa pia tumezingatia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutakuwa na usawa, lakini pia hatutakuwa na kumwacha mtu nyuma kama yalivyo malengo ya kimilenia.
Okay, mimi niwashukuru sana wawakilishi wa wanawake wa mtandao wa katiba pamoja na uchaguzi na uongozi. Tumezungumza mengi, lakini pasi na shaka kwa haya machache kati ya yale mengi, nina imani serikali yetu ni sikivu na Watanzania wengi wanatutazama wakati huu kuanzia pale mwanzo tulipoanza, na bado tutakuwa tuna vipindi vingi endelevu kupitia media tofauti tofauti. Tutakuwa ni somo letu, ni darasa letu la kuweza kufikisha ujumbe wetu kwa wenye mamlaka ambao ni sisi pia Watanzania tuna mamlaka, kwa sababu wale ni waamuzi wa mwisho, eh? Lakini sisi Watanzania tumesema kuna ngao, mama amezungumza pale ngao alivyosema ni mwanamke na mwanaume, manake nchi haijengwi na mtu mmoja wala jinsia moja. Tunachohitaji sisi ni ule usawa na kupunguza kosti kwa serikali. Serikali imekuwa na mzigo mkubwa, imeelemewa, lakini tukiangalia kwamba tukiminimize hizi kosti zinaweza kusaidia mambo mengine mengi kwenye huduma za afya, watoto, wanawake na mambo yakawa mazuri kabisa. Mimi nashukuru sana kwa wakati wenu.
Asante. Asante sana.
Okay, mtazamaji wa Tumaini Television kupitia kipindi chako pendwa cha Nyota ya Mwanamke, pasi na shaka umeweza kufahamu mengi, lakini kwa mengi zaidi ukitaka kufahamu kuhusiana na wanawake wanaowakilisha mtandao wa wanawake, katiba, uchaguzi pamoja na uongozi, na kuhusiana na mada ya leo na mambo mengine mengi ambayo bado nakupa sintofahamu, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba ya simu unayoiona hapo katika runinga yako, lakini pia kupitia mtandao wetu wa Instagram kwa kuandika Nyota ya Mwanamke pale Instagram unatupata, tunaweza kuzungumza mengi zaidi. Na ukitaka hata kukutana na mwanaharakati mmoja baada ya mwingine, ukitaka kujua mambo mengi ya kisheria, wako wanawake hawa wanaweza kukusaidia kupitia katika mtandao wetu huo, unaweza kujifunza mengi. Mimi naitwa Eve Anton Kazimoto, Woman of Grace, nilikuwa hapa kuhakikisha kwamba mambo yako yanakuwa mazuri, unajifunza mengi kupitia wanawake. Wanawake ni jeshi kubwa, hatujawahi kushindwa. Till next time, nakupenda na kuthamini pia. Bye bye kwa sasa.
Tushikamane mikono, tusonge.